Sisi ni mechi moja tu ambayo huwaga tunakwenda pengine bila tahadhari, ni dhidi ya Simba peke yake, kwa sababu tumeshafika hatua tunaweza kumfunga Simba hata tukifungwa vitambaa machoni, tukacheza na vitambaa machoni tukawafunga, na sababu tunajua hiyo mechi hata ikitokea kina Dube hawajafunga atafunga Kijili, kwa hiyo hatuna mashaka yoyote. Lakini kwa Singida Black Stars ni timu kubwa, timu ngumu, timu ya wachezaji wazuri wenye experience, wana kocha pia mwenye experience. Lazima kama Yanga tuende kwa tahadhari kuweza kutafuta matokeo mazuri kwenye mchezo huo. Naamini maandalizi ambayo tunafanya licha ya mchoko ambao upo sasa hivi, tutakwenda kupambana inshallah, tutapata matokeo mazuri. Wana Yanga wanajua cha kufanya kwenye situation kama hizi. Sisi tunaweza kupambana kuhakikisha tuna mazingira magumu kama haya tunabakia kuwa bora. Kwa hiyo nitumie wito huu kuambia mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu Young Africans, tuko vitani na vita natakiwa tuipigane kweli kweli kuweza kupata matokeo mazuri. Huu sio muda wa kuchekacheka, sio muda wa kumchukulia mtu poa. Anayekuja mbele akitakiwa kupigwa utosini apigwe utosini.
Mechi ya Singida Black Stars na Young Africans ni mechi ambayo ni maji mara moja kama marage ya Mbeya. Unabisha, subiri. Inawezekana hii mechi siibezi Young Africans ni moja kati ya timu bora sana. Yanga ndio timu pekee ambayo inayoongoza kukamiwa katika ligi kuu soka Tanzania bara. Sio kwa bahati mbaya, ni kulingana na ubora wao waliokuwa nao, na ndio maana unaona Mzize yule sio huyu, Aziz Ki yule sio huyu. Kwa nini? Watu wamepunguza makosa, yani watu wamepunguza ile mianya kuwafanya kina Aziz Ki wapate maeneo ya kupiga. Sasa inawezekana hii mechi ya Singida Black Stars ndiyo mechi ambayo huenda ikaja ikafuta neno ambalo liko kwa Young Africans linaloitwa kwa hivi sasa kimoko timu. Inawezekana mechi hii ikawa ni mechi ya kwanza Young Africans kupata ushindi mnono zaidi. Hii sio ya kupepesa macho. Kuna wachezaji ambao wana ubora mkubwa ndani ya Singida Black Stars, Simba Sports Club hawapo. Hiyo iko wazi.
Kama kina nani?
Wako wengi tu, wako wa Cote d'Ivoire kumwaga pale, ambao umetoka kwenye level bora zaidi kuliko ambao wako Simba. Unanipata ninachosema? Yaani hiyo ni ukweli usiopingika. Unabisha, ngoja wakutane. Unaelewa vizuri?
Nani atakufa?
Ngoja wakutane. Hata kama Singida akifungwa kwenye game kuna ufundi na mbinu. Inategemea umewini kwenye nini. Lakini kiuhalisia Singida Black Stars ina wachezaji bora kuliko Simba Sports Club kwa hivi sasa.
Hivi sasa.
Wewe unataka kumfananisha na nani pale?